Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Mfalme, katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Ukaacha enzi yako kwa ajili yangu.
Uliacha enzi yako kwa ajili yangu mimi.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Kama unaandika, andika uchumi na jinsi ya kufanikiwa kibibilia. Na tutakwenda katika kitabu cha Methali sura ya 8 mstari wa 14, wa 15, tunaruka tunasoma wa 17 mpaka wa 21. Biblia inaandika, nasema, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme wanamiliki na wakuu wanahukumu haki. Ukisoma mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito na hukumu. Mstari wa 21 inaeleza, nasema, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Nani anaongea maneno haya? Ni Mungu mwenyewe. Sasa unaweza ukajiuliza, ndio maana Mungu ndiye mshika uchumi na ndiye mwanzo wa kuanzisha uchumi kwa mwanadamu, ili mwanadamu aweze kuwa na uchumi. Ndio maana mawazo hayo unaweza ukayaona pia katika kitabu cha Mwanzo, ijapokuwa tutasoma. Mungu alipomuumba mtu mwanaume na mwanamke, kwanza kabisa akasema, nendeni mkamiliki, mkatawale, mkamiliki samaki na ndege na kila kitu. Ndio mwanadamu aliumbiwa uchumi, ama aliumbiwa uwezo wa kwenda kumiliki, kwenda kupata uchumi. Watu wengi sana wanapokuja kushindwa ni namna ya kutembea na Mungu mwenye uchumi. Hapo ndipo ambapo watu wengi wanakuja kujikwaa. Lakini tukianza taratibu, ule mstari tulioanza, mstari ule wa 14, anasema, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa sababu hiyo, mstari ule tuliosoma wa 15 anasema, kwa msaada wangu wafalme wanamiliki ama humiliki, na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu, Mungu anasema kwa msaada wangu. Anaongelea juu ya uchumi, anaongelea juu ya utawala. Ndio maana anaposema juu ya wafalme anaongelea pia kanisa. Kwa nini? Kuna kitu Mungu amekifanya katika ulimwengu wa roho. Anapoliangalia kanisa anaona ni ufalme wake. Maneno hayo unaweza ukayaona katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 9 na wa 10. Ndipo utaelewa kanisa linakuwa ufalme. Nasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Angalia mstari wa 10, hebu soma nyuma yangu. Ukawafanya kuwa ufalme Na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Umeona ile neno? Kwa hiyo kanisa ni ufalme. Wewe ni ufalme wa kimungu. Mungu anapokuangalia anaona huu ni ufalme wangu. Haleluya. Na ni makuhani wangu wanaomwakilisha Mungu. Anasema nao wanamiliki. Hebu sema wanamiliki juu ya nchi. Hajasema mbinguni. Kabla hatujaenda mbinguni, ni mapenzi ya Mungu kabisa. Kanisa linapotembea likahakikishwa na Mungu, ndiposa Mungu anataka kanisa limiliki. Limiliki ni limiliki uchumi. Sasa namna kumiliki uchumi, ndio maana tunajifunza somo kama la leo. Tunapoangalia hapa, hata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, unaona maneno haya yakijitokeza. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 18 inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kila mtu kama Mungu amekuruhusu kufanya kazi, iwe ni serikalini, iwe ni kampuni ya mtu binafsi, iwe ni taasisi, iwe ni umeajiriwa kwa tajiri na umeridhika na unaona kazi unaifanya inakupa kipato. Sikiliza, unapofanya chini ya jua kazi hiyo, na wewe ni mtu unayemwamini Mungu, ni mtu ambaye ni Mkristo ambaye unajua wewe ni mali ya Mungu. Sikiliza, hiyo ni utumishi. Sema huo ni utumishi. Haleluya. Ndio maana kwa utumishi huo Mungu anakuruhusu uongezeke. Anasema mimi Mungu ndiye nikupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Sasa angalia leo kwenye kanisa, matajiri wako wangapi? Hapa hajasema nikupae nguvu kahubiri Injili. Hapa nikupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Israeli ilipokuwa Mungu ameahidi kwa Ibrahim, wakakaa Ibrahim, baadaye akaambiwa uzao wako utakwenda utumwani, utakaa utumwani miaka 400, kisha nitaurudisha hapa kwenye nchi niliyokupa ikiwa na mali mingi. Miaka ikapita 400 na kitu. Miaka 400 sio mchezo. Na baada ya hapo angalia, wakiwa kule Misri wakaongezeka, wakajazana huko na mapito na hukumu wakapita. Mungu akakumbuka ile agano. Si ni sawa? Ndio maana akamtokea nani? Musa. Na alipomtokea Musa akasema, nimekumbuka agano nililoagana na baba yenu Ibrahim. Na mwisho unaona Mungu anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri, hasa anawapeleka nchi ya wapi? Nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ilikuwa ni nchi ya Wakanaani, ya Wahivi, ya Wagirgashi, ya Wayebusi. Alafu Mungu anasema anawapeleka ile nchi. Alafu anawaambia kibinadamu kabisa, ile nchi imejaa maziwa na nini? Na asali. Na wakakubali. Anajua tayari ile taifa lake, anawaandalia uchumi. Sema uchumi. Na alipowapeleka mara ya mwisho, kitu kimoja cha ajabu sana kinachokwenda kutokea. Nisikilize tu. Pamoja na safari yote, wasomaji wa Biblia wanaelewa Mungu alikuwepo kwa ishara ya wingu. Mchana wingu linaonekana, maana yake ilikuwa ni tofauti na mawingu mengine, si ndio? Usiku linaonekana wingu la nguzo ya nini? Nguzo ya moto. Likiondoka wanajua Mungu huyo ameondoka. Likisimama na wao wanapiga kambi. Ilikuwa waziwazi, kila mtu anaona kwamba Mungu yuko na hawa jamaa. Ilipofika mahali sasa wavuke wakamiliki uchumi wao, mipango yao. Misri walikuwa wanapangiwa, wanafanya kazi, wanalipwa, lakini kwa kusimamiwa kwa viboko. Hawana uwezo wao. Sasa wanapelekwa kama taifa ili wakajipangia, wakamilikishwa uchumi wao. Ndio maana Mungu anawaambia ile nchi imejaa maziwa na asali. Hiyo ndio kwanza. La pili, hiyo nchi mvua yake si kama kule Misri. Hule kuna mvua za vuli na za masika. Si ndio Biblia inasema hivyo? Tofauti na kule Egypt walikuwa wanamwagia tu maji. Sasa walipokaribia kufika, wametenganishwa tu na mto Jordan. Kwa hiyo wangevuka mto tu siku moja wakaenda kumiliki. Lakini Mungu akaangalia akasema, tumeni wapelelezi. Wakapeleleze nchi. Lengo la Mungu anataka athibitishwe maneno aliyoyasema kutoka kwa Musa Misri.
Alipokuwa anamtokea Musa, alafu anamtuma kwa Farao, nenda waambie Mungu yuasema, Mungu wa Waebrania yuasema, wape watu wangu ruhusa ili wakanitumikie. Alafu anamwambia ile nchi mnayokwenda ni nchi iliyojaa maziwa na asali. Sasa Mungu akatuma utaratibu. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 13, ninaomba tusome hapo uone utaratibu Mungu aliofanya. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili, alafu tutasoma mstari wa 17 na kuendelea kwa ajili ya kufupisha, alafu mengine nitaelezea. Kisha Bwana akanena na Musa akawaambia, tuma watu ili waende wakipeleleze nchi ya Kanaani. Kwa ile nchi ilikuwa ya Wakanaani, si ndio? Ni wapayo wana wa Israeli. Katika kabila za baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Yaani kila mtu kwenye hilo kabila, makabila 12 ya Israeli, kila kabila linachagua mkuu wao mmoja ambaye wanamwamini huyu ni mwakilishi wao, ndio anakuwa mmojawapo wa kwenda kuipeleleza nchi, si ndio? Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Hapo sikimeeleweka? Haleluya. Mstari wa 17 kwa muda. Sasa hapo ukiendelea hapo, kabila la Dani, kabila la Asheri, kabila sijui la Naftali, kabila la Dani, linaendelea hapo. Sasa sisi tunafupisha. Mstari wa 17. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au ni wengi, na nchi wanaoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanaokaa katika matuo au katika ngome. Mstari wa 20, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa ni wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Hebu sema amina. Sasa ndugu hawa wakaenda kupeleleza nchi, na walipoenda wakarudi na ushahidi, wakarudi wakiwa wamebeba zabibu. Ukiangalia ule mstari 23 anasema wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta na makokomanga pia na tini. Sio maziwa na asali tu, lakini ikaongezeka huko pamoja na zabibu na mkokomanga na tini, si ndio jamani? Na ile kishada waliokata kwenye tawi ikabidi mtu mmoja hawezi kubeba, wakakata mti wakabeba hivi. Kwa hiyo mmoja ikawekwa kishada hapo, mtu mmoja akashika mti huko na huko, wakabebeshanisha hivi. Kwa hiyo wanaenda mzoga mzoga kwa sababu ni kizito, ili ujue ile nchi ilivyokuwa ya neema. Mungu anapotaka kukubariki hawezi kukubariki kitu ambacho kitakufa kesho. Mungu anafanya kitu ambacho kitakuwa endelevu kizazi kwenda kizazi. Sasa hawa ndugu wamekwenda wakarudi. Biblia inaeleza waliporudi wakatoa taarifa ya kwamba ile nchi kama ambavyo mlivyoona imejaa kweli maziwa na nini na asali, na kwamba tumeleta na hayo makokomanga, tumeleta na mzabibu, tumeleta na tini. Lakini kidogo wakagawanyika. Mstari ule wa 27 wanaeleza, wasema, wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile mliotutuma, na hakika yake, angalia, hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Haya ndiyo matunda yake, wanaonyesha. Si sawa eh? Kwa hiyo moja kwa moja wanathibitisha Mungu aliyesema na Musa tangu Misri kwamba neno lake ni amina na kweli. Sasa angalia mstari wa 28. Lakini watu wanaokaa katika ile nchi ni hodari, miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Muamori wanakaa katika milima, na Mkaanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Kalebu akawatuliza watu mbele za Musa, akasema, na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, maana wana nguvu kuliko sisi. Angalia, wakagawanyika. Wana nguvu kuliko. Mstari wa 32 anasema, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ni ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Hao watu wanashindana wasifikie kwenye hatima ya uchumi ambao Mungu aliwaahidi. Nisikilize, aliyetoa wazo la kwenda ile nchi alikuwa ni hawa viongozi, alikuwa ni Mungu. Si ni Mungu wa Israeli ndiye aliyewaamsha kutoka Misri kwamba na kwenda nchi ambayo nimewaandalia. Wamefika hapo, wametumwa wapelelezi. Na Mungu alionyesha makusudi ili ujue watu wanapofikia kwenda kumiliki uchumi nini kinatokeaga, na hasa juu ya mwili wa Kristo. Na ndio maana unakuja kujikuta Wakristo wengi hasa wa kiroho, asilimia kubwa, kwani watu ni maskini. Na wakitokea watu wenye utajiri kidogo wanaegemewa kuliko Mungu, na jambo hilo linakuwa chukizo. Mungu anashindwa kupanuka ndani yao. Mungu ndiye aliwaambia na wapeleke ile nchi. Walipofika hapo, wanatumwa viongozi. Wangetumwa watu wa kawaida, wangesema hao bana, unajua naye hawana upeo wa maongozi, hawaaminiwi na jamii. Kwa hiyo kwa nyingine wangekuwa labda ni viongozi wa kiroho, maana ni taifa la Israeli. Walikuwa na sifa ya kuongoza makabila yao, kabila la Asheri, kabila la Dani, kabila la Yuda, kabila la Naftali. Sasa katika kabila lote ile anachaguliwa mtu mmoja mwenye hekima, mwenye ufahamu, mwakilishi wao. Wakaenda wote 12 wakapeleleza nchi, hakuna mtu aliyeuawa. Wakarudi na ushahidi tena, watu wawili wamebeba kishada cha zabibu, hakuna mtu aliyewaua. Wakavuka mto tena wakaja kutoa ripoti, lakini mwisho wanasema ile nchi inakula watu. Mbona nyinyi hamjaliwa? Watu wengi wanapofika kwenda kumiliki kwa sauti ya Mungu, Mungu kazi yake kubwa huwa anashauri, ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Mungu akikushauri neno, lazima neno lake litimie, lakini inategemea wewe unavyoshika na kutembea katika hali hiyo. Ndio maana mtu mmoja anasema hivi kwenye Zaburi, anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Mtu huyu lazima kuna kitu Mungu alimsemesha, vinginevyo angeogopa. Vinginevyo angeogopa. Lakini anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti haogopi, kwa sababu Mungu alimwambia utapita hapa, nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo bonde la mauti inapomtishia, namwambia wewe nitishie unavyotaka, lakini yuko Simba wa Yuda aliye hai, yuko pamoja na mimi. Kwa kweli mimi sitakufa, ila naenda ng'ambo ya pili. Uchumi, jinsi ya kufanikiwa kibibilia, ni lazima kanisa wasikie kutoka kwa Mungu. Na kama Mungu alikwambia anakwenda kubariki kanisa lake, sikiliza, lazima ufike mahali anakuonyesha sasa unapofika kwenda kumiliki, Mungu naye atakufungulia ufahamu, utaelewa kwamba ukishaanza kuona viashiria vya namna hii ujue kumekucha. Kama kumekucha, usiangalie kibinadamu, angalia kile ambacho anakuongoza. Haleluya. Mtu mmoja alikuwa anapigana vita, nafikiri alikuwa anaitwa Joshua. Maadui walikuwa ni wengi. Anamuuliza Mungu, nitajuaje kwamba unatembea na mimi? Maana Mungu anamwambia nenda, nitakuwa pamoja na. Akamwambia nitajuaje saa hiyo umeshika ili na mimi niendelee kupigana na maadui? Mungu akamwambia sikiliza, utakapoona upepo wa mifurusadi, kwenye Biblia, utakapoona upepo unapita na mifurusadi inayumba na miti ile ya mifurusadi inayumba namna hii, elewa saa hiyo mimi ndio nimekuja. Jitie nguvu, twende vitani, mimi niko katikati yako. Haleluya.
Mungu anafanyaga ishara baada ya kutangaza kwamba unakwenda kubarikiwa. Sikiliza, si maneno ya kidini. Na unapotoka mifupa yako inakuwa strong, inakuwa ina nguvu, macho yako yataona mbele, moyo wako utakuwa na tiki. Hata kama unaona ngumu, lakini unasikia ndani yako ina tiki. Huyo mwanaume alipoona miti ya mifurusadi, kulikuwa kumetulia kama sasa, lakini ghafla akaanza kuona upepo unaanza taratibu, pa, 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 pa. Akaiangalia ile mfurusaji, akaanza akawaambia jeshi lake, kumekucha, twendeni. Jamani, upepo abwe, twendeni. Mungu akawa nao, wakafanikiwa kwa kiwango cha juu sana. Ndio maana Biblia inasoma, anasema hivi, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Anasema kwa msaada wangu wafalme wanamiliki. Nataka niwaambie kanisa, ni wakati wa kwenda kumiliki baraka zenu. Kabla Mungu hajaanza kukubariki, utapimwa kwa mambo mengi. Utapimwa kwa kufunga na kuomba, utapimwa kwenye utoaji, utapimwa kuwahi kanisani, utapimwa hapa na pale. Mungu anapanda kwanza vitu vya rohoni. Sema vya rohoni. Unapandiwa hekima, unapandiwa busara, unapandiwa utulivu, unapandiwa amani, unapandiwa uvumilivu, unapandiwa utu wema, unapandiwa vipawa, unapandiwa karama, unapandiwa vya rohoni. Lakini mwilini unaona kama unateseka, Mungu, lakini rohoni unaona una vitu vya rohoni. Sasa baada ya kuhitimishwa katika ulimwengu wa roho, Mungu anakuletea vitu sasa vya mwilini, anaambia nenda kamiliki ili heshima yangu ikapate kuonekana katikati yenu. Mungu anapotufundisha uchumi na jinsi ya kufanikiwa kibibilia, akiwepo Roho wa Mungu anayeturuhusu, kwa sababu yeye amesema naenda kulibariki kanisa langu, lazima yeye achambue, aminyeminye, asagesage, atupe mbinu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ule uvuli uliokamata watoto wako fahamu zao za kiroho ili wasivuke vuka Yordani yao ya kiroho, na haribu kila nguvu iliyoleta umaskini, uvuli wa kuogopa, uvuli wa kusema hawana mtaji, hawajui wafanye nini, anawaelekeza jangwani. Bwana, anawarudisha kanisa lako lirudi kuvuka Yordani, kuvuka ng'ambo ya pili, wakarithi kwa Mkanaani, kwa Mhivi na kila namna ya makabila waliozuiliwa kuvuka. Enyi Wayebusi, enyi Wakanaani, mlioshika fahamu za watu hawa wasiweze kuvuka, wasiweze kumiliki. Enyi Wakanaani, enyi Wanefili, enyi majitu mliokalia fahamu za rohoni za watoto wa Mungu wasiweze kuvuka kutoka kwa maskini kuingia katika nchi ya ahadi ya kubarikiwa, ya kuwa wa thamani. Ninaamuru kwa jina la Yesu na komboa fahamu zao zilizozibwa na maadui na kunyimwa kuona fursa na kuona hakuna kazi na kuona hakuna hela. Na kataa kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu tajirishaye, ni Mungu funguaye vijana wa kike na wa kiume, wa baba wadogo kwa wakubwa, kwa jina la Yesu. Nafungua hazina zao mahali zilikofichwa, nafungua hazina zao mahali zilizozuiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nakamata fahamu zao zilizozuiliwa na Wayebusi na Wagirigashi na Wayunani na Wakanaani, na wafungua, waachilie fahamu zao kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua fahamu zao, waone fursa, waone njia za kuingia na kutoka. Wape kauli njema Bwana, wape kauli njema, wape kibali mbele za wanadamu, wape kauli mbele kibali. Angalia Israeli, uliwapa kibali wakati wanatoka Misri, uliwapa kibali kwa wana wa Misri, na kila mtu aliyeenda kwa Misri alipata kibali, alipewa alichotaka, walipewa mali, walipewa mifugo, walipewa kila kitu. Bwana, unapowatoa watoto wako, wape kibali, wape kibali ya kusikia sauti yako kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya sauti ya neno lako, kwa njia yoyote wape kibali, wape kibali Bwana. Na Farao na majeshi yake Na maajenti wake na waganga wake na wachawi wake walisilizuia kundi la Mungu. Wewe kuzimu uliokaa katika ulimwengu wa roho na kuzuia kanisa wasifike ng'ambo ya pili, unawapindisha njia yao kwa kuachilia uvuli wa hofu, uvuli wa kuogopa, uvuli wa kwamba hawana mtaji. Ninakuamuru, nchi ni ya kwao, nchi ni ya Mungu aliye hai, nchi ni ya watakatifu, nchi ni mali ya Watanzania. Achilia mali zao. Na kila mahali ulipoficha hazina zao, nafungua hazina zao, hazina zao, ngazi zao, elimu yao, baraka zao, haki zao. Na kila watakalolifanya wakafanikiwe, kila watakachokifanya wakafanikiwe, kila watakachokipanga wakafanikiwe. Bwana, na watenga na Wakanani na Wayebusi waliokuja kwa ajili ya kuiba mali zao, kuiba uchumi wao, kuzuia hafahamu zao, na wafungua na kuwatenga nao, na komboa uchumi wao, na komboa hatua zao. Naondoa ule uvuli uliowazuilia watu wako, naondoa ule uvuli uliokamata watu wako, uvuli wa kichawi, uvuli wa kiganga, uvuli wa mauti. Naondoa ule uvuli katika jina la Yesu. Nang'oa ule uvuli uliowekwa na maadui kwamba kanisa la kiroho litakuwa maskini. Na haribu ule uvuli kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana, na historia yako itabadilika kutoka sasa. Historia yako inabadilika. Mateso ulionenewa, uzao wako kawa unakufa, unazaa watoto wanakufa, hiyo aibu inaondoka. Ishara ya uvuli wa mauti unaondolewa kwako katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana anakufungua. Huzuni la moyo linaondoka, huzuni la muda mrefu la moyo, huzuni la moyo ambao hujui ufanye nini, na hata ukisema unaenda nyumbani hakuna mwelekeo. Mwelekeo walikuwa wanaona kwako, lakini kwako ni kama sasa hakuna mwelekeo. Huzuni ile linaondolewa, teso hilo linaondoka. Bwana anaona hilo teso linaondolewa, ile huzuni inaondoka. Utakuwa mtu wa watu, utakuwa mtu wa thamani, utatembea ukijua thamani yako. Mungu anarudisha thamani yako kama Gideon. Gideon alipewa thamani, ijapokuwa alishushwa na kila kitu kilikuwa kinashuka, kinakimbia. Akaambiwa, ewe shujaa, kutoka sasa wewe ndio utakomboa ndugu zako. Kutoka sasa naona nguvu ya ushujaa inakuja ndani yako, hutajidharau tena. Hiyo nguvu inaachiliwa juu yako, hautajishushwa tena. Maadui walikushusha na kuona wewe si kitu. Kutoka leo Mungu amefundisha uchumi na jinsi ya kufanikiwa kibibilia. Ninaona roho ya Gideon inaachiliwa ndani yako. Ewe shujaa, ewe shujaa, ewe shujaa. Kutoka sasa hakuna kitakachokushinda. Ewe shujaa, kibali chako kimerudishwa. Mungu anakuona wewe ni shujaa. Pokea, wewe ni shujaa. Hayo mateso kama ya Gideoni ambaye alisema kama mimi shujaa, yako wapi matendo makuu ya Mungu? Bwana anaambia matendo yataambatana na wewe, wewe ni shujaa. Yes. Ewe shujaa, nenda na uweza wako huo. Walikukamata, walikuona hutatoka. Bwana ananiambia leo hii, tarehe ya leo, wewe ni shujaa. Hawatakukamata, wewe ndio utawakamata. Kwa jina la Yesu, wewe shujaa. Kila kitu ulionekana kama dhaifu, ukawa weakness, ukawa huna nguvu, ukaonekana hata ukipita si kitu, maana kila kitu kimecollapse kwako, kimeanguka, hakisimami. Bwana anaambia ndio, lakini umekaza kumtafuta yeye, huku wajikana imani yako. Bwana anaambia kutoka sasa wewe ni shujaa. Yale ambayo yangechukua miaka miwili, miaka mitatu, miezi mingi, Bwana anaambia amependezwa na moyo wako ambao amekubali kuja. Wewe ni shujaa. Yale ambayo yalishindikana na hukujua mlango wa kutokea, Bwana anaambia mimi nimefanya mlango. Watu wangu wamesikia juu ya uchumi na jinsi ya kutoka kibibilia. Mungu anaambia nimefurahishwa na moyo huu, wewe ni shujaa.
Natamka miaka mitimilifu, miaka ya furaha, miaka ya kuwa na mali, miaka ya kumiliki, miaka ya baraka, miaka ya kuinuliwa, miaka ya utakaso katika jina la Yesu, miaka ya furaha, miaka ya kicheko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.